إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja malengo makubwa ya sisi kutuleta katika huu ulimwengu, ambao ni jambo kubwa la tauhid, kumpokesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na shirk. Na hii ndio lengo kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliumbia nalo mwanadamu. Mila baba yetu Ibrahim alayhi salam, mila baba yetu Ibrahim Al-Khalil, Ibrahim Abul Anbiya, mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salam ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhid, ndio mila ambayo ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuifuata, kwa sababu ndani yake kuna kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na shirki, wal iyadhu billah. Ibadallah, jambo la tauhid ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumzia katika kitabu chake kwa urefu, bali Allah subhanahu wa ta'ala akisema: wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyimah. Allah subhanahu wa ta'ala akiwataja umam waliopita asema: wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa, hawakuamrishwa isipokuwa wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kumpwekesha Allah na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini yake, hali ya kuachana na mila za upotofu na kushikamana na mila aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ama inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alhanifiyatu samha. Nayo ni jambo la tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhalika dinul qayyimah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema na hiyo ndiyo dini ya sawasawa, bali kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake na kujiepusha na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali jambo hili lina fadhila nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa fadhila zake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amri ya kwanza aliyoitoa katika kitabu chake ni amri ya tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayat. Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia waja wake, ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, muabuduni mola wenu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaumba, walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, na aliyewaumba wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala mwisho akaendelea akasema, wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msijalie pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala washirika na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Kwa hiyo amri ya kwanza aliyoitoa Allah subhanahu wa ta'ala ni amri ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhid na katika ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio lengo alilomuumba Allah subhanahu wa ta'ala mwanadamu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kuwa sikuwaumba majini na watu isipokuwa wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Miongoni mwa fadhila zake jambo la tauhid ni kuwa mtu anapomcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, basi analinda damu yake na mali yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwa ni haramu kumwaga damu yake na pia ni haramu kuchukua mali yake kama ghanima. Fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah faman qala la ilaha illa Allah faqad asama minni nafsahu wa malahu illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah ta'ala. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema umirtu an uqatila an-nas, nimeamrishwa kuwapiga vita watu, hatta yaqulu la ilaha illa Allah, mpaka watamke la ilaha illa Allah, maana wakubali shahada, wakubali kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika ibada zao. Hatta yaqulu la ilaha illa Allah faman qala la ilaha illa Allah, na ataikubali la ilaha illa Allah akaikubali na akaitendea kazi, faqad asama minni nafsahu wa malahu, basi yeye amelinda nafsi yake na mali yake. Maana ni haramu kwa Muislamu kumuua Muislamu mwenzake kwa sababu ana isma ya tauhid, amelindwa na jambo la tauhid. Kwa hiyo haifai kumpiga vita kwa sababu yeye ni katika ahlu tauhid. Faqad asama minni nafsahu wa malahu, na pia ameilinda mali yake, maana haifai kuchukua mali yake kama ghanima panapotokea vita baina yao, vita vya fitna, na kuwa ni haramu kuchukua ghanima ya Muislamu kwa sababu jambo la Uislamu, jambo la tauhid linamlindia yeye nafsi yake na mali yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema faman qala la ilaha illa Allah faqad asama minni nafsahu wa malahu illa bihaqqihi, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhu ala Allah ta'ala, na hisabu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana haki ya Uislamu ni pale Muislamu anapomuua Muislamu mwenzake, basi akasimamiwa kisas, itakuwa ni haki yake kumwagwa damu yake kwa sababu amemuua ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo hii ni illa bihaqi, hapa itakuwa ni kwa haki, damu yake imemwagwa kwa haki, na pia mali yake ikachukuliwa kwa haki ya Uislamu. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni sababu ya yeye kuingia katika hadithi kama hii. Maana mtu yeyote ambaye atatekeleza kalima la ilaha illallah akaifanyia kazi, basi amelinda haki yake ya mali yake na nafsi yake. Maana ni haramu kuvichukua kumwaga damu yake, na pia ni haramu kuchukua mali yake kwa sababu ya kuwa ni Muislamu mja kama huyo. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam wamebainisha jambo kubwa la tauhid na pia kutaja fadhila nyingi katika jambo la tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza katika jambo hilo, bali katika jambo la tauhid mtu anapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anapompokesha Allah subhanahu wa ta'ala, ama mja anapompokesha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul qala Allah ta'ala Ya ibna Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya ibna Adam, law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfarta li ghafartu laka wala ubali. Ya ibna Adam, law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfirah. Rawahu at-Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibn Adam, e mwanadamu, law annaka da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. E mwanadamu, lau kama utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na ukatarajia msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako. Ya ibn Adam, e mwanadamu, lau balaghat dhunubuka anana as-samaa, lau kama madhambi yako yatajaza kiasi cha ardhi na mbingu, maana madhambi yako yakawa mengi mpaka akafika katika mawingu, katika mbingu ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lau kama utafanya madhambi kiasi cha kujaza baina ya ardhi na mbingu, kisha usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako. Ya ibn Adam, law ataitani biqurabil ardi khataya, kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema, ewe mwanadamu, lau kama utaijaza hii ardhi, sehemu ya ardhi madhambi, thumma laqitani la tushrik bi shay'a, kisha ukakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa umshirikishi na kitu chochote, maana umempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake, la ataituka biqurabiha maghfirah, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema atamkubali mja wake kama huu na kumpa msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sababu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ama jambo la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, ni sababu ya mja kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mtu, kila mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anatarajia msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala ili kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo la tauhid, unapompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake pia ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuingiza katika pepo yake. An Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu qala عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. متفق عليه. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaja katika fadhila za tauhid, fadhila za kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na fadhila za kutekeleza muktadha la ilaha illa Allah, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe mja wake kama huyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man shahida an la ilaha illa Allah, atakayeshuhudia kuwa hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, at-tauhid wahdahu la sharika lah, yeye peke yake hana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na akakiri kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake. Kadhalika Isa alayhi salam ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake, na akakiri kuwa wal jannatu haq, na kuwa pepo ni haq, na wannaru haq, na moto ni haq. Maana upo Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba pepo kwa ajili ya waumini na akaumba moto kwa ajili ya wale wenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Allah subhanahu wa ta'ala, mja kama huyu mwenye itikadi kama hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika pepo yake pasi na kutizama katika amali ambazo amezifanya mja kama yule, maadamu amempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, natakiwa tufanye bidii katika kulijua jambo la tauhid na kuisoma tauhid ili kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, na pia kuijua shirki na madhara ya shirki ili kuiepuka shirki kama hiyo.
Tusije tukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili ya kumpekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, pasi na kumshirikisha na kitu chochote. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.